Diamond Platnumz ametangaza kiama kwa yeyote ambaye atamuibia mwanamke wake wa sasa hivi, kwa maana ya kuharibu penzi na hapo ndipo atakapojua kuwa hajui nini maana ya Simba la Masimba Dangote. And then mwishoni anasema utakutana, kuna sauti pale mwisho itakuwa inakuuliza haujui. Asante sana mwana Hot Chamber mwenzangu kutokea popote ambapo nalitazamia chama la wana hili hapa ili na furaha sana tu leo kuona unaniandikia ujumbe halafu tuwe tunaenda zao. Binamu yako Samba hapa, nimejaa tele kama pishi la mchele and I'm happy kama nilivyokuambia. Sijui ukiniuliza kwa nini, lakini ninayo furaha kwa hii taarifa pia ambayo Diamond Platnumz ameitoa. Unafahamu pia kama kwenye harakati za mahusiano hili tumekutana nalo mara nyingi sana bandugu, tusijivunge watoto wa kiume sie tunapitia sana hizi mbanga hizi. Unatokea kumpenda mtoto wa kike halafu yeye pia anakuwa kampenda mwingine na mwingine naye kampenda mwingine. Kwa bahati iliyo mbaya sisi mahasla tulio wengi watoto wa kike wametutoka mikononi kwa sababu ya njululu, sijui unaelewa. Nikukumbushe tu kwamba kuna moja kati ya story iliyopo mtaani Diamond Platnumz, kipindi ambacho yeye na Wema Sepetu ilileta mgogoro kidogo, ni ile time ambayo mwanayetu alitoa zawadi ya gari kwenye birthday ya Wema Sepetu, gari fulani tu ya kawaida. Halafu kuna mheshimiwa tunaambiwa kipindi hicho alitoa zawadi ya Range Rover. Hiyo time bana Diamond Platnumz kununua huu mkoko ilikuwa changamoto kwa sababu mwanayetu ndio alikuwa ameanza kujipata na nini. And hiyo zawadi mimi nakumbuka alitoa Martin Kadinda designer. Bana alitumwa akiwa kama kiwakilishi na Martin alisema yeye ndo katoa ile zawadi. Diamond aliona we Martin kuweza kweli wewe kutoa zawadi kama hiyo kweli, nimepigwa hapa. So Diamond Platnumz ameliweka wazi jana, na hii imetuthibitishia pia kwamba mwanetu bana yamemkuta sana. Anasema kuna muda hapo zamani ilimuumiza sana, akijiangalia mwenyewe ndio kwanza sura imemkataa baba wa watu lakini pesa pia imemkataa. Kwa hivyo alikuwa akipata wanawake wanamtoka ama wanamtoroka ama wanamwacha wakipata watu wenye pesa na mionekano mizuri. Hebu just imagine kwanza, muonekano ndo sifuri na pesa huna. Da, unajua bana, kuzaliwa mwanaume kweli walimba mateso, yani mateso kuhangaika kweli kweli. Da bana, ndo kwanza umezaliwa sura imegoma kabisa, angalau hata kale sura kakudanganyishia. Umepewa sura personal. Mtu una sura yako personal, alafu na pesa pia Mwenyezi Mungu kazi kataza kabisa, zisiwahi kuja mapema kwa upande wako. Unajua wakati wa Mungu anasema ndio sahihi. Kwa hiyo pesa bana huwa ina tabia nyingi za kwake, huja kwa wakati wake, lakini ikikukuta ndio bado sasa haijafika, wewe ndio umejiingiza kwenye penzi la cute baby, I say utajua hujui, jua huwa linachoma tena jua la utosi. Bana, mimi na nyinyi tushapitia sana hizi mitikasi bana, tusijivunge wanaito, si ndio? Mtaani huko tunapigwa sana matukio na bebezi, chukuliwa na ma-PDG. Wazee wanasema nitakutumia 200,000 ya kwenda kusukia sasa hivi hapo. Why? Wakati huo mwanangu huko umeombwa 10,000 tu, vipindi vingi kweli kweli, natuma 9,000. Kuna vitu bana unawaza. Sema hii kama inaniingia sana hii bana, hii habari bana da. Sina maana hiyo kwamba limenikuta, lakini I know that aya bana, sawa. Kuna jumbe nimepita nayo hapa, I think kama nikisoma itakuwa fresh. Jamaa katoa mkasa fulani hivi, ameeleza kiundani namna ambavyo yeye pia amewahi nyang'anywa pisi yake kwa sababu ya kukosa pesa. Unajua kuna tofauti moja hivi ambayo mtaani ipo. Vijana wengi ambao hatuna pesa tunafahamu sana kitu kinaitwa mapenzi. And wanaitwa ambao pesa mingi pia hatufahamu mapenzi kabisa. Sijui unanielewa. So kwa wale tuliobahatika kuwa na hela mapenzi hatufahamu, lakini kwa wale tusiobahatika kuzipata hela sisi pia mapenzi ni ndio vitu vyetu, sijui unaelewa, ndio ajira yetu hiyo. Kwa hivyo hii ni tofauti kidogo, ndio maana unakuta mwanaume ana kila kitu lakini mtoto wa kike anakwenda kwa mwanaume ambaye hana kitu kwa sababu tu ya kufuata lile penzi mshindo au vipi? Asante sana. Huyo ni Diamond Platnumz, lakini ameeleza pia kwamba sasa hivi toka amejipata hakuna mwanaume ambaye anaweza kumpokonya mtoto wa kike ama mchumba wake. Ila zamani wakati anajitafuta mlimnyang'anya mno bebezi, lakini sasa hivi kwa huyu aliyenaye hajamtaja, I don't know ndio Zuchu au yupi. Kwenye ujumbe kuna jabari anasema hiyo pisi ya kukuibia iko wapi Diamond? Ndio huyu huyu Zuchu au kuna mwingine hatumjui? Asante sana, chao. Mimi ni Samba, see you next time.